OT Media tumechangamka.
Eh, eh, eh.
Yeah. Yeah. Oh yeah, oh yeah. Bana, bado ndo kwanza tunaanza, si ndio? Nikisema drop bars kama kaa, eh? Drop bars. Drop bars. Wanangu, hatuko pamoja au? Drop bars. Twendeni wote kwa pamoja, au sio? Hadi basi lile lisimame. Drop bars. Drop bars. Oh yeah, oh yeah. Bana, tumemaliza grab bag, au sio? Wana wametisha, eh? Si ndio? Sasa tunaendelea. Kitu kinachofuata sasa hivi ni Power Cypher. Nahitaji MC watano. BAG twenzetu. MC watano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, twenzetu. Yeah. Okay, panda mwanangu, panda. Panda twende, panda twende. Twende. Hapa ni mtindo huru, si ndio eh? Mada yetu kuu siku ya leo ni uchaguzi wa haki au vipi? Wanetu wako hapa hivi wanajua kabisa kwamba mwaka huu 2024 uchaguzi pia wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ndio kitu ambacho au vipi? Sasa inabidi tuwakumbushe kuhusiana na umuhimu wa uchaguzi, si ndio? Umuhimu wa kiongozi bora, si ndio? Kiongozi bora ni nani? Ana sifa gani au vipi? Lakini pia uchaguzi wa haki ukoje ukoje? Kwa hiyo utakuwa unamsikiliza mwenzio amechana nini alafu unakuja na engo gani au vipi? BIG, hebu tuambie kuhusiana na umuhimu wa uchaguzi. Mwingine aje tuambie sifa za kiongozi bora. Nachotaka ndio hicho, nadhani tumeelewana, si ndio? Hii hapa ni Power Cypher, mic ziko mbili. Wanashika mic watu wawili, tunapeana space. Ukimaliza mwingine anafuata pale pale bila kuweka nini? Bila kuweka nukta, au sio? Tunaanza.
Yes, yeah. Yeah. Oh yeah. Wow. Yeah. Uh-huh. Yeah, hapa naongelea uchaguzi wa haki bila mtutu, wana pointi mtu kwa mtu, sio uchaguzi wanashikiana sima risasi kupigana kuweka pasi kutoka kwa mwendo kasi. Uchaguzi haki ni ule ambao unamuona mtaka aje kuwa katibu ama ni kata, anafanya kila kitu na uchaguzi umetakata, sio ile uchaguzi wanatakatisha fedha wanasaka. Oh baba, naomba kupe kitenge, si wapi kupe nini ili taifa tulijenge. Ule uchaguzi wa kimgumashi, hakuna haki, yani wote tuna bitch, hakuna kubaki. Ya, wengine walishaweka ndo wakadanja kuja kuzibana, wengine wakawekwa viwanja, ila leo uchaguzi safi, ukiamua mchaguo unayemtaka ama umtaki.
Yeah. Chagua kiongozi bora. Chagua kiongozi bora, sio bora kiongozi awe na akili timamu hata kama ni bitozi. Chagua kiongozi. Chagua kiongozi bora, sio bora kiongozi awe na akili timamu hata kama ni bitozi. Napaswa ufahamu kwenye uchaguzi kuna kitu kinakela, wakimwaga sela wanamwaga na mahela. Mwananchi usiuze kula yako, tunayekupa kula usije tupa dampo. Neki simamieni vizuri uchaguzi, msije mkaleta ubaguzi uchaguzi, usije ukawa ni uchunguzi. Yeah.
Yeah, katibu kata ndio naingia. Wananchi, kura zenu na imani mtanipatia, nitawaongoza kwa amani, nitawapenda kama vile nilivyopenda nchi jirani. Nitaweka mabomba kila kata, nitaweka madawa kwenye kila hospitali, zahanati, nitaweka mambo yawe safi. Mkinipa kura nitafurahi, kwa sababu wapinzani watabaki wanalia. Si mnajua nani mnayemtaka kumchagua? Mkinichagua mimi nitahamisha barabara, nitaweka juu, yani kama flyover. Enzi za mzee si mnamjua RIP Komba. Nitaimba kama nyimbo za chama, siku ya kunichagua wewe wanangu, kwanza nitachana.
Kwanza tachana che che che.
Basi unapopata neno la uchaguzi na utambue kwa shughuli, yani ndo ujipange takataka le vizuri. Basi pigia kula na mtu unayempenda, usije kulazimishwa kubeba kwenye defender. Kula yako ndiyo muhimu kwenye viongozi. Basi ukifika wewe piga kula, gawa dozi, hatujali huku sijui mambo ya uchama, chagua mwenyewe basi isiwe raana pale. Na unajua uchaguzi kitu ni bora, tusipochagua leo basi kesho tutabiora macho. Ekesi unajua na uchaguzi ukiukosa utasikia pambani ni vile kama papaso. Sifa za yule kiongozi inatakiwa hawe wa haki, somgawa dozi, yani asiwe anapita tu na kila dozi.
Yeah, hapa ni mada tu kuhusu uchaguzi. Kiongozi bora kabisa msiluzi, kama unafanya vyema ni kupiga miluzi, unamchagua Sesi au unamchagua Feluzi. Uchaguzi inabidi kusambaa, sio hapa kama vile unapiga vitambaa. Uchaguzi wasipende kumdisi, sio waziri, tunachagua mpaka na raisi, tunachagua kiongozi sio superstar. Ongeze vijiji pamoja na mitaa. Tunajua ukichagua kiongozi mzuri unamkumbuka kama Rais Magufuli. Viongozi wanatenda sana mema, na hii kwenye sei nimeamua kuyasema chaguzi bora na ufurahia muda, usiwe kiongozi na msaliti kama Yuda. Uongozi nazidi kutangaza na vitu kwenye maiki ndo nazidi kuvijaza. Uongozi bora, boresha barabara, usichague mwongozi akawa mkalakala. Wananchi wanalala wajala au wanashindia ganja yani mixer na sigara. Tunataka mwananchi apate vitu bora, sio mwananchi ana umeme wala sola. Mwananchi asiwe oi, waruhusu machinga watambe hadi makoloboi. Hizi pande tusionekane mandezi, waiboreshe kwanza vya bora hii Nyegezi, ili wananchi tufanye matembezi. Yeah, naitwa Deluxe Kewe Kizombi man.
Haina noma, haina noma, White Zombie Man. Yeah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.